Wanashirikiana na wazazi kuwasajili wanafunzi wa gredi ya saba kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Kupitia barua iliyotumwa kwa wasimamizi wa elimu kote nchini, katibu wa elimu Belio Kipsang anasema wameagiza maofisa wakuu wa elimu kutathmini upya sajili za wanafunzi waliokamilisha gredi ya sita nchini. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ni katika kaunti ya Garissa ambapo tetesi za kuhamishwa kwa wanafunzi wanaopaswa kujiunga na sekondari msingi hadi darasa la 8 zilianza mapema mwezi huu. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Solomon Chesut alitoa onyo kwa walimu ambao alidai walikuwa wakishirikiana na wazazi kuwasajili wana wao kama watahiniwa.
Wazazi ambao sasa wanarukisha watoto wanaenda kuregister katika darasa la 8. Na ningependa kuwaonya walimu, mtapoteza kazi zenyu, mtapoteza kazi na hiyo hatuchezi. Hakuna vile unaweza rukisha mtoto kutoka class 6 uregister kama class 8. And we have notorious schools.
Lakini ni swala ambalo sasa limefikia Wizara ya Elimu ambayo imetoa onyo sio tu kwa walimu bali usimamizi wa shule. Kupitia barua hii iliyotumwa kwa wasimamizi wakuu wa elimu kote nchini na katibu wa elimu Belio Kipsang, wizara hiyo imesema kuwa imepata taarifa kuhusu udanganyifu wa rekodi za shule, stakabadhi za kuzaliwa za wanafunzi wa gredi ya 7, majaribio ya baadhi ya wazazi kutafuta vyeti vipya vya kuzaliwa, kusaidia kwa udanganyifu, kubuni nambari mpya ya UPI kwa wanafunzi, kuwasilisha wanafunzi wa gredi ya 7 kama watahiniwa wa darasa la 8 na kuwezesha wanafunzi wa gredi ya 7 kuhamia shule nyingine na kusajiliwa kama wanafunzi wa darasa la 8. Wizara inasema tabia hii ni kinyume cha maadili ya shule na kuagiza maafisa wote wa elimu kuthibitisha sajili za wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani wa KCPE na kutoa taarifa iwapo idadi hiyo imeongezeka maradufu ikilinganishwa na wanaojiunga na gredi ya 7. Kipsang pia ameagiza maafisa hao kushirikiana na idara ya kutoa vyeti vya kuzaliwa kujua iwapo idadi ya wanaotafuta vyeti imeongezeka maradufu. Shule itakayopatikana na hatia itachukuliwa hatua za kinidhamu na Wizara ya Elimu. Matukio hayo yakionekana kuchangiwa na hofu kuwa matayarisho katika shule za sekondari msingi za umma si dhabiti ikilinganishwa na shule za kibinafsi, haswa ikizingatiwa kuwa masomo hayajaanza kikamilifu kwa baadhi ya shule hizo za umma.
Request your parents to do what?
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.